Asante, karibu sana. Tumerejea na tunazungumza hapa kuhusiana na masuala ya afya ikiwa ni hoja mezani. Taasisi ya Tiba na Mifupa MOI imebaini kuwa wamekuwa wakipokea na kuwapatia matibabu watu 25 hadi 30, na huu ni wastani kwa mwezi, wenye kansa ya ubongo na vivimbe kwenye ubongo na uti wa mgongo, huku sababu kubwa pia bado haijabainika. Lakini kwa sasa wamekuwa wakishirikiana na madaktari na wataalamu kutoka Marekani ili kubadilishana uzoefu wa namna bora pia ya kufanya upasuaji katika ubongo na kuondoa vivimbe hivyo. Tuko hapa na mtaalamu na daktari wa bingwa wa upasuaji wa ubongo, mishipa ya fahamu na uti wa mgongo ama neurosurgeon kutoka hospitali ya MOI, Dr. Alpha Kinghomella. Karibu sana daktari.
Asante sana Lilian.
Naam, tunashukuru kwa kutenga muda kuungana nasi. Tufahamu kwanza kuhusiana na ugonjwa huu ama tatizo hili la vivimbe. Inaelezwa kuwa ni vivimbe kwenye ubongo na uti wa mgongo, na wastani ambao mnapokea wagonjwa ni kwenye 25 mpaka watu 30 kwa mwezi. Ni ugonjwa ama ni hali ya namna gani hii?
Asante sana Lilian. Kwa kifupi ni kwamba vivimbe ni aina fulani ya tuseme seli ambazo kwa kawaida hazitakiwi kuwepo mahali ambapo seli zingine za kawaida zinafanya kazi za mishipa ya fahamu, kwa mfano kwenye ubongo au kwenye uti wa mgongo au kwenye neva zinazoenda kwenye misuli au sehemu mbalimbali za mwili. Sasa hizi seli zitakapoanza kukua kuliko kawaida, kuliko mfumo wa kawaida unavyotaka seli zikue, ndo tunasema kwamba hivi ni vivimbe. Na vingi vinatokea mara nyingi kwenye ubongo, asilimia kubwa tunaona zaidi kwenye ubongo. Ubongo na ubongo umegawanyika sehemu mbili, ubongo wa mbele na ubongo wa nyuma, alafu wengi wanajua kuna kitu inaitwa medulla oblongata. Ubongo ambao unaendelea chini kushuka mpaka uti wa mgongo. Sasa hivi vivimbe hivi vimegawanyika kwa mbalimbali kutokana na uwezo wa ile sel kukua na kuliko kawaida. Kwa hiyo kuna seli za aina mbalimbali ndani ya ubongo ambazo zinaweza kupata shida, ambayo shida hiyo inaweza kuwa labda tunasema kwa lugha ya kitaalamu mutation. Kama kitokea mabadiliko ndani ya cell, ile cell moja yenyewe ambayo mwili ukashindwa kuicontain, ukashindwa kuiweka pale sehemu ambapo panatakiwa kuwa, alafu sasa inaanza kuzalisha watoto wengine wengi. Sasa ule mtiririko wa seli kujizalisha nyingi kuliko kawaida ndo tunaita uvimbe. Kwa hiyo unapoota kwa mfano kwenye ubongo, kwenye uti wa mgongo au kwenye nerve tunaita kama uvimbe. Kwa lugha ya kitaalamu tunaita tumor. Tunaita tumor cells ambazo zinaongezeka.
Hii imekuwa ikifananishwa na kansa. Kuna uhusiano wa namna yoyote?
Kabisa. Kansa ni jina la kawaida, yani linajulikana kila mtu akisema ana uvimbe wa kansa, lakini kansa ni aina mojawapo ya uvimbe. Na ni kansa ni ule uvimbe ambao unatokana na tuseme seli ambazo zinakuwa juu, tunaziita epithelial cells, ambazo mara nyingi zinakuwa na matezi au tunaita glandular tissues, ambazo sasa hayo matezi yanapopata shida yanazalisha seli za ziada, ndio tunaita kansa. Lakini kwenye ubongo kuna aina mbalimbali ya vivimbe ambavyo hatuviiti kwa jina la kawaida kama kansa, lakini kuna kutokana na mwanzo wa ile seli ambayo imepata shida ndo tunaziita kwa general term, kwa kawaida tunaita ni uvimbe tu, lakini kuna uvimbe unaotokana na cover, yani ile layer ya juu au nguo ya juu ambayo inafunika ubongo. Sasa zile cells za huko juu kabisa ya ubongo na kufunika inaweza zikabadilika zikawa zinakuwa kuliko kawaida zikakandamiza ubongo. Sasa huu uvimbe wa namna hii si kansa, ni uvimbe ambao ukiutoa sio ule unaorudia rudia. Kansa ni ule uvimbe ambao ukitoa unarudia na una uwezo wa kuota sehemu nyingine yoyote ya mwili. Kwenye kansa nyingi ndo tunaziita namna hiyo. Kwa mfano Kwenye mfumo wa chakula au mfumo wa ngozi. Kansa zile za ngozi zinaweza zikahama zikahamia kwenye mapafu, kwenye maini, kwenye ubongo, na hizo pia tunaziona lakini sio kwa wingi sana. Lakini zile tunazoita ambazo ni za mwanzo, za msingi tuseme kwenye ubongo ndio tunazirifaa kama uvimbe wa ubongo. Ingawa tunaona pia hata hizi kansa zingine za sehemu zingine ambazo zilitakiwa kukua labda mfupa au ngozi au mfumo wa chakula zinahama kutokana na uwezo wake wa kuweza kukimbilia sehemu mbalimbali na kuota. Zinapohama, zinapofika kwenye ubongo sasa ndo tunaziona pia. Lakini hizi sio kwa wingi sana kama zile kansa za msingi za ndani ya ubongo au uti wa mgongo.
Na aina hii ya uvimbe ama vivimbe kwenye ubongo na kwenye uti wa mgongo mara nyingi vinahusiana na umri au vinaweza vikampata mtu yoyote? Na pia kwa upande wa jinsia, labda kwa kina mama zaidi au kwa wanaume zaidi au ni vipi hasa?
Kwa kawaida, yani tuseme ile presentation au tunavyowaona wagonjwa, tunaona vivimbe kuanzia watoto wadogo ambao labda wana miaka 2 mpaka watu wazima wako ambao zaidi ya miaka ya 70, 80. Kwa hiyo mgawanyiko wa hivi vivimbe viko kwa umri wote, yani kuanzia watoto hata watu wazima.
Kwa haichagui.
Lakini kuna aina fulani za vivimbe ambazo zinatokea zaidi kwa watoto na hatuzioni kwa wakubwa. Na kuna vivimbe vya aina nyingine tunaviona tu kwa watu wazima na hatuzioni kwa watoto. Kwa mfano, nitatoa mfano, kuna uvimbe mmoja tunauita meningioma kwa Kiswahili chake, samahani siwezi kusema kwa sababu tutatafuta wataalamu wa Kiswahili wajaribu kutuandikia haya magonjwa kwa Kiswahili ili watu waweze kuelewa zaidi. Hiyo meningioma ni uvimbe ambao unaotokea zaidi kwa watu wazima kwenye muongo wa 4 wa 5 na kuendelea. Hiyo ni kawaida. Lakini haimaanishi kwamba umri wa chini hapo hautokei, inatokea, lakini ni kwa uchache zaidi. Kwa tunapoongelea muongo wa 4 wa 5, miaka 40 na kuendelea, ndio tunaona hivi vivimbe vya meningioma. Na ukiangalia katika mgawanyiko kati ya jinsia K na M, unaona jinsia K kidogo iko juu kuliko jinsia M, lakini ule mpishano sio mkubwa sana, unakuwa 1% 2%. Kwa mfano kwenye statistics za wenzetu, hizi takwimu za wenzetu kwamba wanafanya sana haya machapisho ya magonjwa kama haya, unaona kwa jinsia ya K inaweza kuwa labda tuseme wagonjwa 14 labda kwa mfano kwa mwaka, alafu jinsia ya M inaweza kuwa 12 au 16, 14 hapo. Kwa margin ndogo sana zinapishana, lakini huwa inatokea kwa jinsia zote. Na ukija kwa watoto vile vile jinsia, kwenye upande wa jinsia mara nyingi jinsia K pia inaonekana kama imeizidi kidogo kwa tofauti ndogo sana kwa jinsia M.
Na umegusia hapo kuhusiana na swala hasa la kile ambacho kinapatikana katika hivyo vivimbe. Kuna sababu yoyote ambayo mmebaini kama wataalamu inayopelekea hilo kutokea?
Ndio, sababu ziko nyingi. Mojawapo ni mazingira, kwa mfano mazingira ya watu wanaokulia, na kuna sababu ambazo zinahusiana na pia na vinasaba, na kuna sababu zingine zinahusiana na tuseme sisi huku labda inaweza ikawa sio sana, lakini kwenye nchi zile ambazo umesikia kuna aina fulani ya nuclear reactor, hizi mitambo mikubwa ya kuzalisha umeme kwa kutumia nyuklia, inapovuja au kulipuka maeneo hayo, tunaona hizi aina za kansa au vivimbe vinaonekana kwa wingi zaidi. Kwa hiyo tuna associate, yani machapisho mengi yanahusianisha kuvuja kwa hiyo reactor za nyuklia zinasababisha pia effect kwenye viumbe hai ikiwemo binadamu ambayo inaweza ika affect. Lakini ukiangalia pia Exposure hiyo radiation tunaita, kwa sababu hata jua letu hili tunaloliota kila siku ni mionzi kutoka kwenye jua. Kuna mionzi ambayo iko ya aina nyingi, kuanzia ambayo ile ambayo tunaweza kuiona kama macho kama mwanga, lakini kuna ile ambayo haionekani, mionzi ambayo kama tunaita ya x-ray, ambayo ndio hiyo tunaita radiation. Kwa hiyo kwa kukaa tu juani kwa muda mrefu zaidi, jua sio lile la asubuhi, jua yani kwa wale wanaofanya kazi kwenye mazingira ya jua kutwa nzima, mara nyingine inaweza ikaleta mabadiliko kwenye sel na wakapata shida ya hiyo radiations kutoka kwenye jua. Lakini hii sio kubwa sana, na nikisema hivyo nisiwatishe watazamaji kwamba wajifiche na jua, hapana. Inatokea kutokana na tuseme ule muda ambao mtu amekaa juani kwa muda gani. Kwa hiyo sasa sio kwa ukubwa ule ambao tunaweza kuona kama wale wenzetu ambao wanapata ajali kwenye mitambo ya nyuklia. Ni tofauti.
Kwa hiyo inahitaji anapokuwa walau juani avae hata kofia ama ajifunike na mwamvuli kama labda ni mtu wa kukaa tu pale.
Ndio, kwa mfano kabisa.
Ndio.
Lakini kitu ambacho cha kufurahia kwa sisi ambao tuna ngozi ya rangi kama hii, Mungu ameumba huko ndani kitu kinachoitwa melanin. Ni ile melanin ndio inatufanya tunakuwa na rangi nyeusi. Sasa melanin inaweza kupunguza ile mionzi inapopita kwenye ngozi ili kuweza kuchoma seli ambazo ziko juu ya ngozi.
Ndio.
Kwa hiyo kuwa na rangi nyeusi pia ni advantage ukilinganisha na wenzetu ambao wana matatizo kwa mfano ya ulemavu wa ngozi. Mara nyingi sana hao wenye ulemavu wa ngozi tunashauri wazibe, wavae nguo za mikono mirefu, kofia. Yote ni kuzuia penetration au mwingiliano wa mionzi ile ya jua moja kwa moja kwenye ngozi, kwa sababu wana upungufu wa hiyo kitu inaitwa melanin.
Mionzi. Melanin.
Kwa hiyo watazamaji wasishtuke sana kwamba kukaa juani kunaweza kupata uvimbe wa ubongo. Watu wa Afrika kidogo tumejaliwa na protection kidogo ya hiyo mionzi.
Na hali
Vipi wale pia ambao wanapaka mfano zile sunscreen ama nani ya kusaidia, inasaidia kwa kiasi hicho?
Ni kweli inasaidia kupunguza hiyo penetration ya hiyo mionzi kabisa.
Kwa upande wa wanawake kuna hili pia ambalo linaelezwa, mfano wengi wakiwa wanaenda katika huduma za kutengeneza nywele, wanakaa katika mashine zile, inaweza ikawa steaming ya nywele ama ya dryer, na unakuta mtu amekaa kichwa kimefunikwa na kuna ile joto ambalo analipata. Hili linaweza kuleta athari zozote na kusababisha mfano vivimbe kama hivyo katika ubongo
Inawezekana, lakini siwezi kusema kwa
moja kwa moja?
moja kwa moja kwamba iko direct inahusiana na vivimbe. Hii labda machapisho mengi tufanye, tuangalie wengi wanaokaa kwenye dryer, alafu tuangalie na wale watu ambao wamepata vivimbe kwenye ubongo, tujaribu kuangalia uwiano. Of course watu wengi wanaongelea hizi devices za mkononi, simu ambazo tunatumia ni mojawapo ya zinatoa radiation kwenye mionzi, na kwamba ukitumia simu kuweka karibu na ubongo labda inawezekana ikawa ni mwanzo wa kupata hivyo vivimbe. Bado machapisho haswa yale ambayo yanaangaliwa na WHO ambao ndio tuseme waangalizi wakubwa wa afya duniani na matumizi ya vitu vingi ambao wanatoa maelekezo, hawajatoa conclusion kwenye hilo. Hii inamaanisha wanashindwa kutoa conclusion kwa sababu labda machapisho ambao wanasayansi wamefanya hayaonyeshi uwiano wa moja kwa moja kwamba ukiongea na simu kwa muda mrefu ukitumia devices za namna hiyo unaweza ukapata uvimbe. Ingawa kuna baadhi ya machapisho watu wamefanya wamesema, lakini tunaita ule ushawishi wa hayo machapisho kusema kwamba ni kweli hauko vile
bado.
Bado sio mkubwa.
Na dokta, dalili za kuwa na uvimbe ama vivimbe, dalili zake ni zipi hasa za awali? Yaani kwamba nikisikia hii hali pengine ninaweza nikawa ninaelekea kupatwa na vivimbe ama uvimbe kwenye ubongo na uti wa mgongo.
kabisa. Dalili mara nyingi sio za moja kwa moja, kwa maana zinaambatana na dalili za magonjwa mengine.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo ndio maana mara nyingi sisi kwenye taasisi yetu tunaona wagonjwa ambao labda tungewaona miaka 3 iliyopita ingekuwa ni vizuri zaidi, labda wanakuja tayari uvimbe umekuwa mkubwa sana mpaka unaleta madhara makubwa. Kwa hiyo dalili nyingi zinaambatana na magonjwa mengine kama kichwa kuuma. Mtu anaumwa na kichwa, anakunywa dawa za maumivu, mwanzoni inapoanza dawa zinakubali, dawa za maumivu zile za kawaida tu, paracetamol, Panadol au aspirin, au wengi wanaenda over the counter hizi drugs ambazo unaweza ukazikuta madukani, unanunua headaches, unanunua sijui dakika 3 na vitu kama hivyo.
Kutuliza maumivu.
Kwa hiyo wanapotumia zile zinapunguza maumivu. Kwa hiyo mtu anaweza kaishi, na watu wengi, raia wengi wetu wa Tanzania wanafanya kazi, anapofanya kazi ndio anapata hela kula. Kwa hiyo akiumwa na kichwa kidogo, akitumia dawa, akipona anaendelea na kazi zake. Kwa hiyo dalili nyingi zinakuwa haziko moja kwa moja hivyo mpaka tunapoona uvimbe unapokuwa umekuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo dalili kama kichwa kuuma ni common, ni kawaida sana kwa wagonjwa wengi wenye shida ya uvimbe kichwani. Lakini dalili zingine zinaambatana na magonjwa mengine. Kwa mfano, mtu anaweza akawa kuona kunapotea kadri ya siku zinavyoendelea, na kama mtu akiona na shida ya kuona, kitu cha kwanza anaenda kwa daktari wa macho. Kwa hiyo daktari wa macho kama hana vifaa vya kuweza kugundua kuna uvimbe kwenye upande wa nevi inaenda kwenye macho, ataendelea kumtibia macho na kumpa miwani na kutibia dalili zingine ambazo zinaweza kuonekana wakati ule. Kwa hiyo anaweza akapoteza muda kwa daktari wa macho. Wengine wana shida kwenye masikio, yani usikivu wao unapungua kadri siku zinavyoenda. Kwa hiyo kama hawezi kusikia vizuri, kitu cha kwanza unaenda kwa daktari wa masikio, ataangalia, atakwambia una nta, atakwambia nini. Kwa hiyo daktari wa masikio na yeye kama hana mbinu za kugundua kwamba zaidi ya hapo kuna nini, inaweza pia ikamsababisha mgonjwa akachelewa kuja kufika kutuona. Dalili zingine inawezekana mtu akapata degedege. Hizi ndo dalili ambazo nyingi zinaenda kupelekea mpaka sisi sasa kujua. Kwa hiyo degedege inawezekana mtu akawa na degedege akiwa mdogo. Kwa hiyo wazazi wakiona labda kijana wa miaka 30, 40 anapata degedege, wanasema alikuwa nayo utotoni inamrudia. Unaona? Kwa hiyo wanaweza kaanza kumtibia degedege na tiba hizi za jadi zinaingia hapo. Kwa hiyo anazidi kuchelewa. Kwa hiyo unakuta mpaka baadaye, baada ya kuzunguka labda miezi 6, mwaka, ndo sasa daktari akikutana na daktari ambaye amemuona mara nyingi ndo anaweza kusema hebu akafanya vipimo vingine vya juu zaidi. La, sasa kama yuko sehemu ambayo havipo, ndo anasema hebu nenda Dar es Salaam Muhimbili ukapimwa. Kwa hiyo anapewa referral, akija ndo tunawaona. Kwa hiyo dalili haziko direct kwamba tunaweza kusema kwamba labda inawezekana hata mimi naishi na kiuvimbe kichwani, lakini kwa sababu dalili hazipo siwezi kuwa na shida. Lakini dalili zitakapokuja, labda hapo ndo nitaanza kuhisi kwamba inawezekana nina kitu kwenye ubongo.
Dr. Alpha, hapo awali uligusia kwamba unahusiana pia ugonjwa unahusiana pia na vinasaba.
Ndio.
Kwa maana hiyo na mtu anaweza kurithi.
Kabisa kabisa. Mara nyingi wale watoto wadogo tunaowaona wana vivimbe ambavyo vinahusiana sana na mabadiliko kwenye vinasaba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia hata watu wazima ambao wanapata vivimbe vya aina fulani ambavyo kwa mfano tumeongelea usikivu.
Ndio.
Kuna aina fulani ya uvimbe unaenda kwenye mshipa wa fahamu wa kusikia ambao tunaziita schwannomas. Hizi zina mahusiano makubwa sana na vinasaba. Na hicho kinasaba ambacho tunakiangalia zaidi kinaitwa NF, yani neurofibromatosis. Kwa hiyo mtu ambaye ana shida ya hiyo neurofibromatosis, vivimbe vinaweza kawa sehemu yoyote ya mwili. Inawezekana mtu ana uvimbe kwenye ngozi au sehemu ya ngozi unaona kuna baka jeusi kubwa au mabaka mengi kwenye mwili meusi ambayo yanahusiana na vivimbe haswa kwenye mishipa ya fahamu ya kusikia. Lakini pia kuna vivimbe vingine ambavyo nasema mwanzo nimesema kwenye ile cover ya juu ya ubongo inayofunika ubongo huwa mara nyingine pia inapata mabadiliko. Pia hicho kinasaba cha NF kina Mahusiano na uvimbe wa namna hiyo. Kwa hiyo inawezekana kabisa ukiwa na mabadiliko kwenye vinasaba, hatusemi kwamba unaweza ukapata ghafla, lakini kwa jinsi muda unavyoenda yale mabadiliko yanaweza kaleta changes, mabadiliko pia kwenye cell ambayo cell ikaleta uvimbe.
Vipi kwa upande wa matibabu, mtu anaweza akapona kabisa akifanyiwa upasuaji ama kuna hatari hiyo ya kurejea kwa vivimbe hivyo, na yanaweza yakachukua muda gani pia?
Sawa kabisa. Matibabu kwa Tanzania sasa hivi tumeendelea sana kwa jinsi tunavyofanya, sio tu Muhimbili, lakini ongezeko la madaktari bingwa wanaopasua ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu ndani ya nchi kwa miaka 10 iliyopita imeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Nikianza kuchukua kwa mfano kuanzia miaka ya mwishoni mwa 80, 90 mpaka miaka ya 2000 tulikuwa na madaktari wachache sana, walikuwa kwa nchi nzima hawazidi watano, na hao watano ukiwaweka kwa muda fulani fulani kwa miaka ya mwishoni mwa 80 mpaka mwishoni mwa 90. Kwa hiyo kuanzia miaka 2000 wakaongezeka kidogo kidogo, wakawa wawili, baadaye watatu, mpaka tunafika miaka ya mwishoni mwa 2008 na 9 na 10 ndo tukaanza kuona sasa ongezeko. Lakini kwa miaka 13 hii iliyopita mpaka sasa hivi tunakaribia 30, na mpaka miaka miwili mitatu ijayo tunaweza tukafika 50, na tunajaribu kuonyesha kwamba madaktari bingwa wanaoweza kutibu haya magonjwa wanaofundishwa ndani ya nchi au nje ya nchi wana uwezo mkubwa sana wa kufanya hizi kazi. Kwa hiyo ndio maana wizara pia iko bega kwa bega kuongeza namba ya madaktari namna hiyo, kwa sababu ukiangalia kwenye data au takwimu hizi za umoja WHO zinaonyesha daktari mmoja wa upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu anatakiwa ahudumie kwa wastani watu 100,000. Hizo ndo takwimu angalau kusema kwamba daktari mmoja aweze kuhudumia watu 100,000.
Kwa muda gani? Kwa mwaka au kwa?
Hiyo ni ratio. Ni ile tuseme kati ya daktari na mgonjwa ratio.
Okay. Okay.
Kwa neurosurgeons peke yake inatakiwa neurosurgeon mmoja au daktari bingwa mmoja wa ubongo na mishipa fahamu aweze kuhudumia watu 100,000.
100,000.
Lakini sasa kwetu sisi ukiangalia namba ya wagonjwa na idadi ya watu Tanzania sasa hivi tuko karibu milioni 61 na tunaongelea madaktari 30. Unaweza ukaona daktari mmoja ana uwezo kuhudumia wagonjwa wangapi.
Okay.
Kwa hiyo kwa upande wa kutoa huduma kwanza, hii tunaita rasilimali watu ambao wanaweza kufanya hiyo kazi wawezeshwe, wawe wengi. Na hapa tuongelee tu daktari yule ambaye anapasua, tunaongelea pia wanaomsaidia, nurses, madaktari bingwa wanaoona wagonjwa waliozidiwa ICU, na pia wasaidizi wale ambao ndani ya theater. Kwa hiyo ni team kubwa sana inajumlisha madaktari bingwa wa kama pua, koo na masikio, madaktari bingwa wa macho, madaktari bingwa. Hawa wote wanatakiwa wawe na uwezo wa kujua matatizo haya ambayo tunaongelea sasa hivi. Na ukija kwa upande wa hospitali kama kutoa tiba, tuna uwezo mkubwa sana wa kutibu magonjwa haya, isipokuwa yale ambayo yako nje ya uwezo kwa labda uwezo wa teknolojia na mahali ambapo uvimbe upo, na cha pili labda kutokana na ugumu wa ule uvimbe wenyewe ulipokaa, kwa sababu mara nyingine lazima uwe na vifaa muhimu ambavyo vinakusaidia kuweza kuutoa. Kuutoa tu sio issues, lakini lazima utoke na mgonjwa awe salama. Sasa kuna wenzetu huko nchi zilizoendelea kama tunaoshirikiana nao wa Marekani, wana vifaa maalum ambavyo hata uvimbe ukiwa mahali gani wanaweza wakautoa, lakini pia mgonjwa asipate madhara makubwa. Kwa hiyo sasa sisi mara nyingine teknolojia ile ya kuweza kufanya hivyo vitu inakuwa imetufunga mikono, hatuwezi kuendelea. Kwa hiyo hao ni wagonjwa ambao ni asilimia chache sana ambao wanaweza kuwapelekwa nje kwa sasa kwa ajili ya matibabu, lakini kwa asilimia kubwa sana tuseme hata wale madaktari ambao wako nje ya Dar es Salaam Tunaongelea Benjamin Mkapa, tunaongelea KCMC, Bugando, Mbeya na hizo hospitali zingine za private ambazo zinatoa huduma hii, kwa asilimia karibu 90 mpaka 95 wana uwezo wa kutibu haya magonjwa. Ile asilimia ndogo iliyobaki ndio wanaletwa Dar es Salaam, na ile ndogo kabisa ambayo hatuwezi kuwahudumia ndio tunawapa referral kwenda nje ya nchi.
Na kwa sasa ushirikiano huo ambao mnashirikiana na madaktari na wataalam kutoka Marekani utadumu kwa muda gani, na ni watu gani pia ambao wanapata nafasi ya kupata matibabu kwa wakati huu?
Sawa sawa. Kwanza kwa sasa ukiangalia kwa hii wiki tuko kwenye kongamano la pili la magonjwa haya ya vivimbe vya ndani ya ubongo. La kwanza tulifanya mwaka 2019 ambalo lilikuwa la mwanzo kabisa. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho mawazo yetu na maombi yetu kwamba kiendelee, kiendelevu, sio kiwe cha mara moja baada ya miaka miwili. Of course mara mwisho tumefanya 2019 ni kwa sababu hapo 2020 21 kulikuwa na matatizo ya corona ndani ya nchi na duniani. Kwa hiyo kidogo ule ushirikiano wa kuweza kufanya kongamano kila mwaka tukawa tumeuweka pembeni kwanza. Lakini tunakoendelea tunategemea tutakuwa tunafanya kongamano kama hili kila mwaka. Na hili sio kwa ajili tu ya sisi wapasuaji wa ubongo tu. Hapana, tunashirikiana na wataalamu wanaotibu kansa, tunawaita oncologist, madaktari bingwa wa oncology. Tuko nao, tuna wataalamu wale ambao wanafanya kuweza kujua ule uvimbe ni wa aina gani, ni seli aina gani, ambao tunawaita pathologist. Kwa hao pia wapo, alafu tunao wataalamu wa ICU, tunao manurses. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni endelevu, tunategemea kitaendelea labda mwaka hadi mwaka na miaka inayokuja huko mbele. Hata kama generation hii itapita, tunategemea itaendelea. Na hiyo ndio itatupa sisi mwangaza na uwezo wa sisi kuweza kutibu haya magonjwa na kujua labda kufanya machapisho na kujua matibabu ya zaidi kama wenzetu wa nchi zilizoendelea wanavyofanya.
Na tunapomalizia pia, Dokta, nini ambacho unashauri watu waendelee kufuata ili kuendelea kukinga afya zao na kuepukana kwa namna moja ama nyingine na kama ni mtindo wa maisha ama hali ambayo inaweza ikapelekea kupata vivimbe?
Yaani kuishi kwa, nasema kwa kuacha, kwenye lugha nzuri ya Kiswahili, kuacha sedentary life. Yaani ile kwa sisi ambao tunafanya kazi wengi tunapenda kukaa ofisini, kutoka ofisini unaenda nyumbani au unaenda kukaa kwenye kiti kirefu, unakula nyama choma, unakula, yani maisha yale ambayo mtindo wa maisha ambao ukiangalia vizazi vilivyopita hawakuwa wamezoea kuishi maisha namna hiyo, lakini kutokana na maendeleo wakati huu generation zetu hizi, hivi vizazi vyetu tunaishi haya maisha.
Mtindo wa maisha ambao kidogo ni hatarishi. Ndio.
Kwa hiyo tukiweza kupunguza hiyo, pia nadhani tunaweza tukapunguza magonjwa haya ambayo yanatujia ya vivimbe kwa mfano. Kwa hiyo kufanya mazoezi, kula kwa afya na kushiriki kwenye kuelewa nini kinachoendelea duniani, kwa mfano kusoma machapisho, kusikiliza ushauri wa daktari, na pale unapopata shida ya kiafya usikimbilie kwanza kwenda kununua dawa, kwamba unaona mimi homa malaria yangu inakujaga na mgongo kwanza unauma, au kichwa changu mimi kikiumaga hivi
Au kichwa changu kinakijua.
Malaria.
lazima ninywe dawa fulani. Hatuache hizo, kwa sababu kuna wataalamu wanaweza kukuambia hii labda sio matatizo ya ugonjwa, labda umekuwa stress na kazi, pata muda wa kupumzika, chukua likizo.
Ndio.
Unaona ukienda kuchukua likizo ukikaa mbali na ofisi, unaona mambo yote yanaenda sawa. Kwa hiyo ni mara nyingine sio kumeza tu dawa kwa sababu zinapatikana kwenye nchi yetu, hatujawa strict kuzuia kuuza dawa kwenye counter. Kwa hiyo mtu yoyote anaenda anaweza naomba dawa fulani kwa sababu anaijua anapewa. Lakini tuishi maisha yale, ukijisikia vibaya nenda kwa mtaalamu wa afya kuangalie, atakushauri nini cha kufanya.
Kabisa.
Tunakushukuru sana kwa haya ambayo umetujuza. Asante sana pia kwa elimu hii umetupa.
Asante sana.